Na tukiangazia masuala ya biashara na uchumi ni kwamba wachuuzi katika kaunti ya Mombasa wanazidi kulilia hali ngumu ya biashara, kwani wanasema kwamba bei za bidhaa zimeendelea kuwa ghali na kuitaka serikali ya kaunti kupunguza ada ya leseni ili waweze kufanya biashara kwa urahisi. Hata hivyo, wameomba serikali kuu ya kitaifa kuwapa mikopo. Tuweze kusikiliza.
Huku siku 6 kati ya siku 365 za mwaka 2022 zikitupatia kisogo, wachuuzi katika kaunti ya Mombasa wameendelea kupitia wakati mgumu katika biashara zao, kwani bei za bidhaa zimekuwa ghali na zinazidi kupanda kila uchao, huku wakidai kunyanyaswa na maajenti.
Kama vile mabroka, maana mpaka broka awe ndo sisi tupate mzigo. Sasa huu mzigo ili tuupate, broka wanatuwekea kwa bei nyingi sana. Hiyo yani mara mbili, mara tatu ama mara nne ya wanavyonunua shambani, ambapo sasa mkulima afaidiki na yule mwenye anauziwa auze pia hapati faida nyingi. Faida kubwa nyingi inaenda kwa broka. Endapo serikali atusaidie ipunguze bei ya mafuta, basi usafiri utakuwa chini na tutapata bidhaa kwa bei nzuri.
Pia wamesema kwamba ada ya leseni ya kufanya biashara katika kaunti ya Mombasa iko juu, hivyo basi wameitaka serikali ya kaunti kupunguza ada hiyo ili waweze kufanya biashara kwa urahisi.
Kaunti ya Mombasa single permit wananyanyaswa sana, ni 15,000. Ukienda kaunti nyingine kama hapa Kilifi ni 3,000, 5,000. Sasa angalia mtalii hapa Mombasa kitambo pate faida miaka gani?
Vile vile wamesema kwamba faida wanayoipata kutoka kwa biashara haiwezi kuwasaidia kujiendeleza kibiashara, kwani hali ya maisha imekuwa ngumu.
Hali ya maisha yetu imerudi kuwa vile vile, sababu sasa bei imeongezeka na matumizi imekuwa ni yale yale, considering vitu ya kupikia kama gesi imeongezeka, transport imeongezeka. In fact we are getting nothing, sababu sasa hii biashara hakuna kitu inapata, sababu chochote kinapatikana, pesa inakuwa ni ya kutumia, sababu pesa mingi inaenda kwa gas.
Aidha, wameitaka serikali kuweka mikakati bora ili kuweza kuwainua wafanyabiashara wadogo wadogo ili nao waweze kujiendeleza.
Serikali inaweza patia vijana ama wafanyabiashara pesa za kufanya biashara ili wainuke, maana sote tunafanya biashara ili tuinuke, tusiwe pale pale. Sasa mikakati dhabiti ikiwekwa ndio tufanye kufaidika sote.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Ochieng Eric.